Bwana Yesu asifiwe. Mwaka huu wa 2025 na kuuliza uombe kama Hannah, na kama utaomba kama Hannah, before the end of this year utaona vile Mungu atafanya. Hannah alikuwa anaomba mara mingi, lakini ilifika mahali akaambia Mungu, ukinibariki na mtoto nitamrejesha katika nyumba yako aishi kukutumikia. Kile kitu utaomba mwaka huu, ebu ambia Mungu vile kitakufaidi na pia kifaidi ufalme wake. Vile hiyo kitu kitafaidi ufalme wa Mungu na vile kitakufaidi. Hannah wakati alielewa siri, aliweza kuomba Mwenyezi Mungu kwamba huyu mtoto atakuja kuondoa aibu katika maisha yake. Hataishi kuambiwa hana mtoto, lakini huyu mtoto atamrudisha katika nyumba ya Mungu aishi kumtumikia Mungu. Kutoka hapo Hannah alienda na akapata mtoto, na baada ya Hannah kupata mtoto alibarikiwa na watoto wengine. Kwa nini? Ni kwa sababu kile aliitisha kilikuwa kimsaidie na pia kikuwe msaada katika ufalme wa Mungu. So chochote ambacho utaomba mwaka huu, usiombe tu kitu uombe, na usiombe tu kitu kikufaidi wewe. Ambia Mungu, hiki kitu kinibariki kitakuwa na faida vipi katika ufalme wako na pia kikusaidie wewe. For example, unaomba Mungu akubariki na gari. Ambia Mungu, hii gari nitaitumia kufanya kazi zangu, lakini pia nitakuwa naitumia kwenda huduma yako, kwenda crusade, kwenda prayer centers, kwenda mahali ambapo unaabudiwa kwa roho na kweli. So hiki kitu kitakapokuja kitakufaidi wewe na pia kitafaidi ufalme wa Mungu. Na ukipata mtu anaenda church unaombeba. So pia kama unaomba Mungu ainue kazi, ebu ambia Mungu, hii kazi faida ambayo nitakuwa napata, nitakuwa nakupea hii na wewe unabaki na hii. Ebu try that na uone kwamba before the end of this year kile Mungu atafanya katika maisha yako. Mungu wanga anataka kile tunamuomba kikuwe kinaleta faida, yes, kwetu na pia katika ufalme wake, tupatine na yeye. That's why in the book of First Samuel, useme si kusoma Biblia, First Samuel chapter 1 verse 11, akaweka nadhiri akisema, ewe Mwenyezi Mungu wa majeshi, kama tu utaangalia mateso yangu mimi mtumishi wako, ukanikumbuka mimi bila kunisahau mimi mtumishi wako, ukanijalia mimi mtumishi wako mtoto wa kiume. Angalia, aliomba mpaka mtoto wa kiume. Hakuwa anaomba tu, aliomba mtoto wa kiume. Nitakupa wewe Mwenyezi Mungu mtoto huyo awe wako maisha yake yote, wewe hautapita kichwani pake kamwe. So tunajuanga mambo ya Samson kwamba hakunyolewa, lakini Samuel pia hakunyolewa. Wengi tu wengi wajui hivyo. Samson yes hakunyolewa, alikuja kunyolewa na Delila, lakini katika maisha yake before anyolewe na Delila hakuwa amenyolewa. Pia Samuel alipelekwa nyumbani mwa Mungu na mamake alisema kwamba kamwe hatanyolewa. So kile Mungu alikuwa okay, kile Hannah alifanya ni kujua siri kwamba kile naomba, wacha tupatane na Mwenyezi Mungu. Ebu mwaka huu patana na Mwenyezi Mungu, umwambie Mungu, ukinibariki na kazi hii, kazi nitakuwa nakupea hiki. Mpatane na Mungu. After giving tithe, kitu ingine utaagree Mungu kwamba hiki nitakuwa nafanya, uone venye Mungu atafanya. Yaani chochote kile utafanya, bora ukuwa on godly side. Usifanye mambo ya wizi, unaambia Mungu nikiiba, ah, sio hiyo. Tukue on God line, eh? Tukue kwa line ya Mungu. Ebu partner with God. Wewe ni mgonjwa uko hospitali, ebu mwambie Mungu, ukiniponya, ukiniponya na mimi nitakuwa nahudhuria nyumba yako. Uone kile Mungu atafanya katika maisha yako. God bless you.